An-nazar maana yake ni kuangalia kwa ufahamu wa elimu, kufanya utafiti alafu ukapata maarifa mapya kwenye ulichokitafiti. Ni kuangalia kwa mazingatio, nadharu tafakurin wa atibari, ni kuangalia alafu ukaituma akili yako ukafikiri na ukapata mazingatio, ndo maana yake. Kwa hiyo akisema Allah kulitumia ili neno falyanzuri linsanu ila taami, kwa mfano, hebu mwanadamu naangalie chakula chake. Kila anayekula huwa anakiona chakula chake, kama si kipofu anakiona, akitafuta mwenyewe dukani, kimetayarishwa, akiwekewa kwenye sahani, anaona hiki ndo chakula na ninakula. Lakini alikuwa anataka mwanadamu aende mbali zaidi, sio kukiangalia kwa jicho, ajitume kufikiri na awe na mazingatio ya kitaalamu kuhusu thamani ya chakula chake anachokula. Kwanza kilipatikanwa vipi mpaka akamudu yeye kuwa anakula. Kwa hiyo falyanzur ni neno la kitaalamu. Anatakiwa mwanadamu asiwe mpumbavu, sio anabisha tu mambo, anapinga tu, anasema haiwezekani, si kweli. Hoja hapa Allah anaongea na wale wanaopinga kwamba binadamu akishakufa hapatikani tena. Wamesema makafiri kama walivyonukuliwa na Qur'ani kwenye suratu Sabai, waqala alladhina kafaru, wamesema makafiri, hal nadullukum ala rajulin, wanaambizana yani wenyewe kwa wenyewe kwenye vijiwe vyao makafiri Maka pale, hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idha muziqtum kulla mumazaqin annakum fi khalqin jadid. Tukufahamisheni jamaa alokuja na mambo mapya hapa mjini, anadai eti mkesha kufa mkazikwa ardhini mukaoza mkapotea kabisa. Makadiri siku zikiwa nyingi, hata mifupa nayo huoza ikapotea, ukabakia udongo mtupu. Sasa wanashangaa mtu kafa, kazikwa ardhini, keshaoza, baada ya kupitiwa na miaka hata mfupa haupatikani. Lakini huyu jamaa anasema innakum la fi khalqin jadidi, mtarejeshwa tena upya, muulizwe mlichokifanya Maka hapa na kwenye mitaa yake. Huyu ana akili kweli? Kwa hiyo wao walikuwa hili jambo hawalikubali makafiri, kwamba mtu aliyekufa atapatikanwa tena. Kwa hiyo ndo maana Allah akatumia maneno haya ya kiufundi, mwanadamu asiwe mjinga, asiwe mpumbavu. Hebu atumie akili yake vizuri, afanye utafiti, aangalie huyu mwanadamu sababu yake ya kupatikanwa, alikuja kujaje mpaka ishindikanwe tena baada ya kufa kupatikanwa. Sio awe anakataa tu anakataa tu, alafu kumzingatia huyo anayemkatalia. Amkatalie mtu kwamba kweli mtu akishapoteza mtu wake kumpata tena hawezi, lakini anamkatalia aliyemuumba mtu kwa mara ya kwanza kwa sababu dhaifu, alafu aseme hawezi kumpata tena baada ya kufa. Falyanzuri linsanu, hebu aangalie mwanadamu uangaliaji wa kitaalamu, mimma khuliqa, yeye mwenyewe kwanza ajipime, ajiangalie, kaumbwa kwa kitu gani, sababu ipi ilipatikana mpaka akapatikanwa yeye akawepo kama hivyo anavyojiona. Hili ni somo refu, I review historia yake. Sasa mimi nilikuwa mchanga kwetu, nimelelewa na wazee wangu wawili. Siku moja nilipigwa kwa kudokoa kiteweo, na siku moja nilipigwa kwa kufanya hivi. Mambo ya kitoto bwana, mwenyewe jifikirie uko ulikotokea mpaka sasa hivi ulipo, alafu ndo upinge pinge mambo fulani useme hayawezekani. Allah anataka kwanza ureview historia yako, Wewe mwenyewe umeumbwaje? Umepatikanwa vipi? Bidhaa gani ilitumika kuumbiwa wewe? Wewe umeumbwa kwa dhahabu, umeumbwa kwa almasi. Khuliqa min ma'in dafiqin, mwanadamu kaumbwa kwa maji tu machafu yanayotoka kwa kuruka. Aya nyingine inasema min ma'in mahin, tumemuumba mwanadamu kutoka kwenye maji dhaifu, ndio yale maji ya uzazi, ndicho ulichoumbiwa. Maji yale hayana mfupa, hayana nywele, hayana mshipa, hayana chochote, ni maji. Sasa vipi maji yakaweza kutoa vitu vyote vilivyomo mwilini mwa mtu? Ana meno, ana mifupa, ana nywele. Vimefanyika hivyo vitu kizani tumboni kwa mama yake mpaka akakamilishwa mtu kamili. Aangalie mwenyewe mwanadamu, mimma khuliqa, kaumbwa kutokana na kitu gani? Ai, maana yake falyanzuri linsanu, hebu ajitume mwanadamu kutafiti, fi awwali nashatihi, mwanzo wa kupatikanwa kwake, mwanzo wa kuumbwa kwake. Afanye utafiti juu ya mwanzo wa kupatikanwa kwake, nadhrata tafakurin wa itibarin, aangalie uangaliaji wa kutumia akili yake ya fikiri, na alafu awe anazingatia hicho anachokitafakari. Min ayi shay'in khalaqahu Allahu, kwani mwanadamu Allah amemuumba kutokana na material gani? Kila mtu ajiulize, kaumbwa kutokana na nini mpaka ajipe bei, ajifanye yeye ghali, ana thamani sana. Kaumbwa umbwaje? Allah mwenyewe jawabu akaweka hapo, akasema khuliqa min ma'in dafiqin, ameumbwa mwanadamu kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa, yanakuwa yamehifadhiwa pahala under high pressure, na yakitoka yanapita kwenye njia finyu mno. Kwa hiyo kitu chochote kinachokuwa kinakandamizwa kikawa kwenye pressure, alafu kikapita kwenye njia nyembamba, lazima kitatoka kwa spidi, kama inavyotoka risasi kwenye mtutu, au maji ya kawaida ya bomba yanakuwa yamehifadhiwa kwenye reservoir, tenki pengine la lita 10,000, halafu kuna pipe ya inchi moja kutoka kwenye tenki, lakini kwenye pipe za kusupply pengine ni half inchi au 3/4. Kwa hiyo kadiri yakitoka kwenye eneo lenye wasaa yakaja yakabanwa yakapitishwa kwenye eneo finyu, lazima yatatoka chini ya presha kubwa, yatatoka kwa nguvu. Kwa hiyo ukifungua mfereji ukasikia analia kwenye ndoo kwa sababu ya presha. Kwa hiyo na maji yaliyoumbiwa mtu huko yanakoandaliwa, yanaandaliwa pahala kwenye wasaa, halafu yanakuja kwenye mahala yanapohifadhiwa ambapo ni tayari kwa matumizi. Yakitoka hapo yanatoka kwa kuchupa kwa sababu ya presha. Khuliqa, ameumbwa, mimmain dafiqin, kutokana na maji yanayotoka kwa spidi, yanachupa. Yani khuliqa min almaniyi almutadafiq, ameumbwa mwanadamu kutokana na manii yanayotoka kwa kuchupa, yanaruka. Alladhi, manii ambayo yansibu biquwatin wa shiddatin, yakitoka hapo mahala yalipohifadhiwa tayari kwa matumizi, yanatoka kwa nguvu, yanatoka chini ya mkandamizo mkubwa, yanatoka kwa tabu, yani kwa nguvu. Ile nguvu inayotumika kupita mahala kwenye tundu nyembamba ndio inasababisha yatoke kwa kuchupa. Yatadafaku, yanachupa, minarrajuli, kutoka kwa mwanamme, Walmar'ati, na hata kwa mwanamke pia yanatoka hivyo hivyo. Yakitoka mahala mayai yalipohifadhiwa kwamba sasa tayari kwa matumizi, inapofanyika sexual intercourse, mwanamme anashusha na mwanamke anashusha, zinakutana hizo mbegu mbili, inapatikana chanzo cha kuumbwa kwa mwanadamu, uhai wa kiumbe mpya. Fayatakawanu minhu alwalad, mchanganyiko wa mbegu iliyotoka kwa baba na ya kwa mama, hii ndiyo inayotengeneza mtoto, binadamu mpya anaumbwa hapo kwa maji tu, biidhnillahi, na hilo linafanyika kwa idhni ya Allah. Hakuna injinia yoyote, mtaalamu yoyote, mwanasayansi yoyote anaye uwezo wa kuumba. Anayeumba ni Allah al-Khaliq peke yake. Sasa wewe kiumbe uliyeumbwa unambishia muumba aliyekuumba kwamba mambo mengine hayawezi, muongo, anadanganya. Mimi nikishaoza atanipata wapi? Kwani kabla hujapatikana alikupata vipi? Ndo chanzo anachoulizia hapa. Kuna hadithi inaitwa ni hadithi al-Qudsi, maneno ya Allah aliyemshushia mtume wake, lakini sio Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye hiyo hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maneno aliyopokea kutoka kwa Mola wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye maneno aliyokuwa ameyapokea kutoka kwa Mola wake azza wa jalla, yanasema kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik wa shatamani walam yakun lahu dhalik. Allah anasema kadhabani ibnu adama, binadamu ananikadhibisha mimi, kiumbe wangu binadamu ananikadhibisha. Kukadhibisha ni kusema kitu si kweli, uongo. Kwa hiyo binadamu anamsuta muumba wake, anamwambia kwenye maneno mengine anayosema muongo. Binadamu anamkadhibisha Mola wake aliyeumba, anamwambia mambo mengine anayodai si kweli, uongo. Na Allah anasema walam yakul lahu dhalik, binadamu haikumpasia kabisa kufanya hivyo, si wa kufanya hivyo, kunikadhibisha mimi. Washatamani, na jengine mwanadamu ananishutumu. Shutma ni kuiweka sifa mahala ambapo haistahiki, sio mahala pake. Ukamwite mtu mwema muungwana mwizi, wakati sio mwizi. Unamshutumu kwa jambo ambalo au sifa ambayo si tabia yake. Kwa hiyo mwanadamu hata Mola wake aliyemuumba anamshutumu, anamwekea shutuma ambazo hafanani nazo kabisa. Walam yakul lahu dhalik, na hili pia binadamu halikumpasa kabisa kufanya, kumkadhibisha Allah au kumshutumu Allah. Mwanadamu hakupaswa kabisa kufanya mambo hayo, ni makosa makubwa mno. Akasema fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake anavyonikadhibisha mimi, kukadhibisha kwa mwanadamu anakomkadhibisha muumba wake. Faqauluhu, ni kauli yake mwanadamu anaposema lan yuidani kama badaani, lan yuidani, katu hawezi kunirejesha mimi, kama badaani, kama alivyoniumba mara ya kwanza. Akishaniua nikaoza, lan yuidani, katu hawezi kunirejesha. Anaongopa hapa, atanirejesha vipi? Sasa Allah akajenga hoja akasema, walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza, kilikuwa hakipo, mimi nikatengeneza mazingira nikakivumbua kitu ambacho hakikuwepo kwa mara ya kwanza ndo ninakileta.
Haimkiniki kwamba hii kazi ndo iwe nyepesi kwangu, min iadatihi, kuliko nshakitengeneza nshakipata kipo kimekaa, halafu nikakibadilishia formation, nikakiondoa kwenye umbo hili nikakiweka kwenye umbo jingine, halafu nikakirejesha. Kama ni uzito, ilikuwa kule kuvumbua mara ya kwanza ndo kazi ngumu, na keshaifanya, kesha kuumba, upo umeishi we, umefanya uliyoyafanya, karikodi kila kitu, halafu tena hili ndo liwe kaweza la kukuvumbua. Sasa umemaliza wakati aliopanga kukuweka hapa, kabadilisha tu formation, ninamuondoa hapa nimweke hapa, halafu nitamtoa hapa nimpeleke hapa. Hili ndo ulione liwe gumu, haliwezekani, kuliko lile la mwanzo la kuvumbua kitu ambacho hakipo. Walaisa awwalul khalqi biahwana alayya, haimkiniki kukiumba kitu kwa mara ya kwanza ndo iwe wepesi kwangu mimi, nimeweza kufanya hivyo, min iadatihi, kuliko kitu nimeshakipata nimekiondosha pahala halafu ninakirejesha tena. Huwezi ukasema hili la pili gumu kuliko la mwanzo. La mwanzo ndo gumu, maana kinaandaliwa kitu, kiumbe kinaletwa bila ya mfano ulioigwa mahala. Hajenda mahala kununua malighafi, hajatafuta katalogi akaangalia mazingira ya kutengeneza, yani kakivumbua kitu hakikuwepo. Wewe ukiulizwa umezaliwa mwaka gani? Nimezaliwa 1960, 1958. Haya, 1940 ulikuwa wapi? Huna jawabu, hukuwepo. Sasa aliyekuvumbua 1958 au 60 akakuleta, unamwambia baada ya kukuleta hapa ukiondoka hakupati tena. We mjinga unakuwa. Kama ni ugumu, ilikuwa ni ile mara ya kwanza kukuvumbua mpaka akakuleta duniani, na hilo jepesi kaweza, itakuwaje kuja kukuondosha tu kwenye hali moja akakuweka kwenye hali nyingine, useme hawezi kukurejesha tena? Wa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake mwanadamu anakonikadhibisha, faqauluhu, ni kauli yake, lan yuidani kama badaani, katu Allah hawezi kunirejesha mimi mara ya pili kama alivyoniumba mara ya kwanza, hawezi kunirejesha. Akishaniondoa hapa ndo imetoka hiyo. Sasa mjanja weye, mjanja yeye. Kwa hiyo huku ni kumkadhibisha Allah na ni kosa kubwa mno, halina excuse. Wa amma shatmuhu iyaya, ama kunishutumu kwake mwanadamu anakonishutumu, faqauluhu, ni kauli yake anayosema, ittakhadha Allahu walada. Wako binadamu wanasema Allah ana mtoto au ana watoto. Hii ni shutuma ambayo ni mbaya. Mnamshutumu Allah ana udhaifu. Leo ana nguvu zake, anafanya anayoyafanya, lakini akizeeka, akipoteza uwezo, inategemewa watoto wake waje wamsaidie, kama sisi tunavyopata misaada ya watoto wetu wakati wa hali ya kutokuweza. Unamshutumu Allah sifa ya udhaifu. Kwa hiyo shutuma ya mwanadamu anayomshutumu Mola wake ni yule anayesema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto. Hata hawa watu wa dini za zamani wanasema hivyo. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, Mayahudi, watu waliojitengenezea dini ya Uyahudi, wanasema Allah ana mtoto mmoja pekee, mwana pekee wa Allah ni Uzair. Kwa hiyo Uzair ni mtoto wa kiume wa Allah. Kwa mujibu wa Wayahudi, mwana pekee wa Allah ni Uzair. Waqalat an-nasara, na Wakristo nao wanasema Almasihu ibnullah, Masihi mwana wa Mariamu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kwa upande wa Wakristo mwana pekee wa Allah ni Yesu Masihi ibnu Maryam. Mama yake Mariamu, baba yake Allah.
Sasa huoni ni shutuma mbaya hiyo? Kama Allah alifall in love kwa Mariamu, wakafanya mahusiano mpaka wakabigeti mtoto anaitwa Isa. Matusi kwa Allah, ni shutuma ambayo haifai. Waqalat Quraishun, na wale washirikina wa Kikureishi nao pia wamesema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah. Kwa hiyo yeye Allah akajichukulia watoto wa kike tu huko mbinguni, kuna mademu watupu. Wao wanapenda watoto wa kiume, akipata mmoja wao mtoto wa kike anamuua. Makureishi hao. Kwa hiyo ni shutuma, haifanani binadamu kumfananisha Mola wake na sifa za udhaifu kama hizo. Wa amma shatmuhu iyaya, shutuma ya mwanadamu anayonishutumu, faqauluhu ittakhadha Allahu walada, ni maneno yake mwanadamu anayoyasema Allah ana mtoto. Akalipinga hilo Allah akakusema wa ana al-ahadu samadu, mimi ni mmoja peke yangu ndiye ninayetegemewa na vyote vilivyoko ulimwenguni. Ulimwengu wenyewe na vilivyomo ndani yake nimeumba mimi na vyote vinanitegemea, niko peke yangu. Lam alid, sijazaa, walam ulad, wala mimi sijazaliwa, walam yakul li kufuwan ahadun, wala katika vilivyopo ulimwenguni hakuna chochote kinachofanana na mimi, sifanani na chochote katika nilivyoviumba. Kwa hiyo usifanye makadirio yako ukaituma akili ikafanya imagination ukasema Allah kakaa kama hivi, kakaa juu ya kiti chake, kaelekea upande gani, upande wa kulia yake uko wapi, wa kushoto. Usifanye taswira ukamfananisha Allah na chochote, hafanani na chochote katika mnavyovijua. Binadamu yeye anaambiwa asikurupuke tu akasema maneno ambayo hana uwezo nayo, asipinge tu kila ambalo labda akili yake yeye haiwezi, akapinga kwamba hata na huyo muumba hawezi vile vile. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, hebu mwanadamu na aangalie kaumbwa kwa nini, yani kitu gani kilichotumika kuumbwa yeye. Khuliqa min ma'in dafiqin, ameumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Khuliqa min almaniyi almutadafiqi, ameumbwa kutokana na manii yanayotoka sehemu yake kwa kuchupa yakaingia kwenye sehemu nyingine ya mke. Alladhi, manii ambayo yansibu biquwatin wa shiddatin, huwa yanatoka kwa nguvu na shida, spidi kubwa yakatoka. Yatadafaqu min arrajuli walmar'ati, yanatoka kwa kuchupa kutoka kwenye sehemu za mwanamme na sehemu za mwanamke. Hizo mbegu za kiume zinatoka kwa kuchupa na mbegu za kike pia anapofanya hilo jambo zinatoka kwa kuchupa. Wanakojoa wote. Fayatakawanu minhu alwalad, zikikutana hizo mbegu za aina mbili ndio inapatikana ile nutfatun amshajin, anafanyika mtoto wa binadamu. Anaweza akawa mwanamme au akawa mwanamke. Biidhnillahi, anaumbika mtoto kwa idhni ya Allah kutokana na maji. Maji matupu, manii yanachanganyika, yakatengenezewa humu mifupa, mishipa, macho, masikio, pua, mdomo, ubongo, akili na kila kitu. Maji asili yake maji, hayana chochote cha zaidi. Hivyo vyovyote vya ziada vinatengenezwa kutokana na maji hayo, mpaka anakuwa mtu kakamilika, ana umbo lake kamili. Maji haya yakhruju min baini sulbi wa taraib, yanatoka baina ya sehemu ya uti wa mgongo na sehemu ya mifupa ya mbavu. Maji ya mwanamume sperms yanatengenezwa kwenye spine, kwenye uti wa mgongo mle ndani mle ndo kuna materials zinazotengenezwa hizo mbegu ndani ya ule mfupa, ndo inatoa sulb, uti wa mgongo.
Na mambo mengi umo, wiring zote, mishipa yako ya fahamu imo humo. Ndio maana mtu akivunjika uti wa mgongo kapona, basi atakuwa kaparalyze, maana inapanguka ile system ya mishipa ya hisia ya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo vitu vingi vinatengenezwa huko ndani. Mbegu za uzazi mwanzo, baada ya kuchukuliwa material kutoka kwenye chakula unachokula, kwenye matunda, samaki, nyama, nafaka, nini, Allah anachukua hichi cha kutengenezea mbegu, hiki cha kutengenezea kuimarishia misuli, hiki cha kuimarishia mifupa, hiki cha kuimarishia akili, hiki, yani vitu vyote na kazi zake vinakuwa sorted baada ya digestion. Kwa hiyo vya kutengenezea mbegu vinaenda kutengenezewa kwenye spine, zinatengenezwa mbegu za uzazi huko. Halafu zikitoka huko zinaletwa kwenye testis, korodani. Hapo ndo kwenye storage ambayo ni karibu ya pahala panapotoka. Zikitoka hapo ziko tayari kwa matumizi. Mefahamiana? Kwa hiyo kwenye uti wa mgongo ndo zinakotayarishwa mbegu za uzazi za mwanamme. Wataraib, na sehemu ya mbavu, mifupa ya mbavu, ndipo zinapotayarishwa kwa mara ya kwanza mbegu za mwanamke. Zikitoka hapo zinashushwa kwenye mfumo wa uzazi, zinakaa sehemu zake ambapo hapa ni tayari kwa matumizi. Yakhruju, zinatoka mbegu hizo ambazo ndiyo sababu ya kuumbwa kwa mwanadamu mpya. Min baini sulbi, baina ya uti wa mgongo kwa mwanamme, wataraib, na mbavu, mifupa ya mbavu kwa mwanamke. Yakhruju hadha almau, yanatoka maji hayo aliyoumbiwa mtu, min baini sulbi, baina ya uti wa mgongo, wa azmi sadri, na mifupa ya kifua kwa mwanamke. Min baini sulbi min arrajuli wa baina azmi sadri min almar'ati. Mbegu za kiume zinatoka kwenye uti wa mgongo wa mwanamme na mbegu za kike zinatoka kwenye mifupa ya mbavu ya mwanamke. Zikitoka huko ndo zinakuja kukaa mahala pake ambapo hapo ndo tayari kwa matumizi. Zikichanganyika hizi, kwa idhini ya Allah anaumbwa kiumbe mpya. Hiyo ndo sababu ya kuumbwa kwako mwanadamu, na si vinginevyo, ni hivyo. Innahu, hakika yeye Allah, ala rajaihi, kumrejesha tena huyu binadamu baada ya kufa kwake, laqadirun, wallahi ana uwezo. Hiyo lamu ni lamu ya kuwapia. Qadirun ni mwenye uwezo, lakini kuna lamu ya kuonyesha msisitizo. Wallahi Allah hilo kwake ni jepesi mno, msibishe. Sasa mimi nikishaoza atanipata wapi? Au wengine ndo wale wanaotia na moto, labda ndo wanaona wanapotea, wanasepa. Hey, wewe jitie moto hapa, lakini na huko unakusubiri. Utapatikanwa tu, utarudi tu. Innahu ala raj'ihi laqadirun, hakika Allah kumrejesha tena mwanadamu baada ya kufa, wallahi uwezo huo anao, atamrejesha. Yani maana yake inna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, alladhi khalaqa al-insana ibtida'an, ambaye amemuumba mwanadamu kwa mara ya kwanza kabla hajakuwepo, yeye ndo kamvumbua akawepo. Allah aliyemfanya binadamu kwa mara ya kwanza, qadirun ala i'adatihi ba'da mautihi, anao uwezo wa kumrejesha tena baada ya mauti yake. Yani unaanza kuumbwa kizani tumboni kwa mama, unaishi baada ya kutiwa roho, lakini ni maisha ya muda. Kadari ya Allah imepanga unakaa pale tumboni kwa mama kwa muda tu. Ukikamilika muda wa kukaa pale, si na kubadilishia mazingira, unatoka. Unakuja duniani unalia, watu wanafurahi, wamepata mtu mpya. We unalia, wao wanafurahi. Na hapa duniani pia ni mahala pa muda tu, unakaa na hapa kwa muda tu. Aliyekuleta kakukadiria muda wako wa kukaa hapa, ukiisha unaondoka.
Tumboni kwa mama uliumbwa mwili hauna roho, kule kule ndo ukatiwa roho yako ukawa ni mtu hai. Ukija duniani na roho yako unaishi muda unaoishi, muda ukimalizika hapa, vile vitu vilivyochanganywa tumboni kwa mama vinakuwa separated. Mwili unabaki mwili na roho inatenganishwa, inakuwa mwili ndo hauna harakati tena. Lakini kutolewa ile roho pale, mwili ukabaki hauna roho, sio mwisho wa safari, ni hatua katika hatua ulizokadiriwa kupita. Unaanza maisha mengine kama ulivyobadilishiwa mtindo wa maisha kutoka tumboni kwa mama ukaja duniani. Tumboni kwa mama baada ya kuumbwa mwili ukapewa roho, ukawa kiumbe hai, ulikuwa una mahitaji yako, unahitaji chakula, kinywaji, pumzi, unakwenda haja. Uliishi hivyo tumboni kwa mama kwa aina ya maisha yako ya kule. Ulikuwa unakula, unakunywa, unavuta pumzi na unakwenda haja. Uko hai na mwili unafanya activities zake kama kawaida, lakini method ya maisha uliokuwa nayo tumboni inabadilika kidogo baada ya kutoka. Unakuja uko hai, utaendelea kupata huduma kama kawaida za chakula, kinywaji, pumzi, kwenda haja, lakini mtindo utabadilika kidogo. Lakini baada ya kumaliza maisha ya duniani, uhai huna tena, kuna aina nyingine ya maisha ya barzakhi. Ndo wewe hujapotea bado kwenye ulimwengu, kwenye ufalme wa Allah. Kuna mtindo mwingine wa maisha ya barzakhi. Hapo huli tena chakula wala hunywi kinywaji, huvuti pumzi, kwa sababu roho yako na mwili vimekuwa separated. Mwili utaoza, utarudi kwenye asili yake ardhi. Lakini kuoza na kubaki umechanganyika na ardhi haina maana kuwa umepotea. Bado Allah anakujua ulipo, na siku ya kukuhitaji ana restore ile process, decaying process iliyofanyika, Allah ataifanya in reverse order. Nyama zako, mishipa yako, mifupa yako inarejeshwa tena, alafu na ile roho iliyotolewa inarudishwa kwenye mwili ule ule. Hauumbwi mwili mpya, ni mwili wako huo huo unarejeshwa tena, na roho yako ile ile inaingizwa kwenye ule mwili. Unajitambua ni wewe mwenyewe, sio mwili mwingine kuwa unaumbwa mwili mwingine. Allah anakurejesha tena. Innahu ala raj'ihi laqadirun, hakika Allah kumrejesha tena binadamu baada ya kufa kwake, hilo jambo liko kwenye uwezo wake. Ana uwezo wa kufanya hivyo. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema kwenye aya hii, nabaha taala, ametutanabahisha Allah mtukufu. Nabaha taala al-insana, Allah mtukufu anamtanabahisha mwanadamu ala dhafi aslihi, udhaifu wa asili yake, yani kaumbwa kwa material dhaifu mno. Allah anamtanabahisha mwanadamu udhaifu wa asili yake. Yeye katolewa akaletwa hapa duniani kwa sababu dhaifu mno. Si ghali thamani yako, kwamba umeumbwa kwa kitu mali mno, thamani yake ni kubwa. Hapana, ni kitu dhaifu tu. Alladhi khuliqa minhu, sababu ambayo mwanadamu ndiyo aliyoumbiwa ni dhaifu mno. Wa arshadahu, halafu Allah kwa aya hii anamuelekeza, anamuongoza mwanadamu ila atirafi bil maadi, afahamu na akiri kwamba atarudia tena baada ya kuondoka. Kaja kwa sababu dhaifu, halafu ataondoka hapa, lakini atarejeshwa tena. Ndo anachoambiwa mwanadamu. Lianna man qadara ala libtidai, kwa sababu yule aliyeweza kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza hakikuwepo kakileta, fahuwa qadirun ala liadati, anao uwezo wa kukirejesha tena baada ya kukiondoa. Bitariqi alula, anaweza kukirejesha.
Kama alivyoweza kukivumbua mara ya kwanza, basi kukibadilishia formation, akakiondoa kwenye hali hii akakiweka kwenye hali nyingine, alafu akasema ninakirejesha kwenye hali ya awali. Hili zoezi rahisi. Watu wanaendesha mameli kwenye maziwa kama ziwa Victoria Tanzania. Tanzania haitengenezi meli. Meli zinatengenezwa kwenye nchi zilizoendelea huko Ulaya, Asia, Urusi. Unazikuta meli zinaelea kule. Zilikujaje mpaka zikafika ziwa Victoria? Na hakuna njia kutoka kwenye bahari kuu zilipopita zile meli mpaka zikafika ziwani. Kwa hiyo meli kubwa inatengenezwa kwao, halafu ikishakamilika inafanyiwa test, wanaifungua, wanaleta au wanasafirisha vipande vipande, inakwenda kufungua tena kule ziwani. Tena pengine vipande hivyo vibebwe na magari tu makubwa, masemitela. Halafu inakwenda kufungua tena upya meli, inaingizwa kwenye maji. Watu wanatengeneza matreni, vichwa vya treni, yani injini ile ya kubururia matoto 50, 70, 100. Havitengenezwi hapa. Lakini halijaja treni zima zima, limetengenezwa huko likasafiri likaja hapa. Wanafungua watu, wanakuja kutufungia hapa vitu vyetu. Nimefahamu hivyo. Kwa hiyo na Allah kamuumba mtu mzima mzima, lakini safari yake ni ndefu anayosafirishwa, na hatakiwi aende kwa haraka, haina haraka. Kwanza nitamzima, nitambadilisha, nimhifadhi hapa, alafu siku nikimhitaji namrejesha tena. Hapa ndo binadamu hafahamu. Kwa hiyo akina baba yetu Adam wako barzakhi mpaka leo, wako kwenye ulimwengu wa kaburini. Kiyama bado hawajafufuliwa bado, kawahifadhi Allah, lakini hakuna atakayepotea hata mmoja. Allah anasema walam nughadir minhum ahada, tunawakusanya kila binadamu tuliyemuumba kwenye siku ya hisabu na malipo, hatutompoteza hata mmoja. Kwa maana hiyo, aliyekufa kwa kuripuka kwenye miripuko, aliyekufa maji kaliwa na samaki, aliyekufa porini kaliwa na wanyama, aliyekuwa hakuwahi kuzikwa, wote wanapatikanwa tu, hapotei hata mmoja, kwa sababu aliyeweza kumvumbua mwanadamu kwa mara ya kwanza, na kwa sababu tumeambiwa anatunza kumbukumbu zake, uwezo wa kumrejesha mara ya pili upo, atamrejesha tu. Yule yule aliyemvumbua kwa mara ya kwanza anao uwezo wa kumrejesha tena mara ya pili baada ya kufa kwake. Hayo ndo maneno ya Ibn Kathiri. Nabaha taala al-insana, Allah mtukufu anamtanabahisha mwanadamu ala dhafi aslihi, udhaifu wa asili yake, alladhi khuliqa minhu, asili ambayo ndiyo aliyoumbiwa, maji tu. Wa arshadahu, alafu Allah anamuelekeza mwanadamu ila li'tirafi bil maadi, atambue na akiri kwamba kuna kurejea. Kule kuoza kaburini sio mwisho wako, hujapotea bado, we utarudi tu. Lianna man qadara ala libtidai, kwa sababu yule aliyeanza kukivumbua kitu mara ya kwanza ndo katuvumbua, ndo tupo hapa tunaongea. Aliyeweza kutuvumbua tukaja katika dunia hii, fahuwa qadirun ala al-i'adati bitariqi al-aula, kuturejesha tena mara ya pili ni jambo jepesi zaidi kuliko vile alivyotuvumbua mara ya kwanza. Lakini kurejea huku sio hapa hapa tulipo, kama walivyokuwa wanahoji Makureishi, mbona wazazi wetu hawajarudi? Mnatuambia wanaokufa wanafufuka, mbona wazazi wetu hawajarudi? Wanataka na wazazi wako warudi tena waje hapa? Anayeondoka hapa hapa harudi tena. Tukirudi tunarudi sote, lakini mahala pengine. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi wa samawatu wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar, siku ambayo ardhi hii itakuwa ishabadilishwa, sio hii ardhi mlioizoea, na mbingu nazo zitabadilishwa, ziwe sio hizi mbingu mlizozizoea. Hivyo vingine vitakavyokuja ndo vitakuwa vya kudumu. Hivi vyote ni vya muda tu. Ardhi hii nayo ina ajali yake, itakufa, na mbingu hizo zina ajali yake. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kila kilichopo ulimwenguni sasa hivi ni cha muda, kitapotea, atabaki Allah mwenyewe peke yake kama alivyokuwa kabla hajaumba kitu. Akishavirejesha hivyo vingine vya mara ya pili vivyo vya kudumu, na sisi ndo tutarejeshwa. Hapo ndo tunarudi sote, sio wanarudi hapa katika dunia hii hii. Na ndo maana akasema yauma tubla sarairu, watarudi watu wote baada ya kufa kwao, lakini sio kwenye ulimwengu huu, sio kwenye ardhi hii. Yauma tubla sarair ni hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo siri za watu zitakuja kuwekwa hadharani. Watu wana siri zao, na kuna wengine wasiojulikanwa, hawajulikani, lakini siku hiyo ndo watakuja kujulikanwa. Yauma tubla sarairu, siku ambayo siri za watu za nyoyoni mwao zitadhihirishwa, ziwekwe wazi, kwa sababu ndo mahakamani. Hiyo ni siku ya hisabu na malipo, siku ya hukumu. Kwa hiyo kama kuna mtu ana siri yake, inawezekana akashutumiwa Allah kwamba si muadilifu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine machoni mwa watu wanaonekana wema, tena wengine wanakuwa ni waheshimiwa, wanaitwa waheshimiwa, wengine ni maimamu, viongozi wetu misikitini, wengine mashehe wanasomesha, Allah kawakirimu elimu. Lakini kwenye uadilifu wa Allah huko siku ya hisabu na malipo, wanaweza kuja kuonekana watu wengine duniani walikuwa wana nembo ya watu wa kheri, Allah kawahukumu kuwa ni watu wa shari na atawaadhibu. Na wengine wameondoka duniani wanalaumiwa kwamba ni watu wa shari wabaya, lakini Allah siku hiyo awahukumu waende peponi kwa uadilifu wake. Sasa itakuja kuonekana taswira akisi, huyu mtu mshenzi huyu kafanya aliyoyafanya, leo anaenda peponi. Kwa sababu hawajui sababu iliyompeleka peponi, ndo Allah itabidi sasa hizi siri afichue. Huyu anaenda peponi kwa sababu kabla ya mauti yake katubu toba ya kweli, nimekubali toba yake, na baada ya kutubu imani yake kaifanyia kheri, kafanya fulani fulani fulani, nyinyi hamkujua. Kwa hiyo kilichomfaulisha kamalizia vizuri basi, na uthibitisho utaletwa mbele ya watu. Na mwingine alikuwa ni mtu wa kheri, shehe, mwalimu, kiongozi, mtu maarufu, anaadhibiwa. Watu wote washangae, huyu anaenda motoni. Huyu alikuwa ni mtu anayewajali watu, katenda kheri kadhaa, kafanya hivi, alikuwa anaswali, kenda hija, anaambiwa vyote kafanya, lakini hamjui kilichofichikana, siri zake ni hii na hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo siri zitawekwa wazi, maamuzi ya Allah yasije yakaingia katika kasoro ndani ya akili na ufahamu wa watu. Yauma tubla sarair, leo yanafanyika mambo yakabaki ni siri za watu, lakini kuna siku zitakuja kuwekwa hadharani siri. Allah atakapofanya maamuzi yawe ni maamuzi muwafaka, asitokee yoyote kuwa na mashaka, lawama. Yauma tubla sarair ay yauma tumtahanu alquluba wa tukhtabaru, siku ambayo nyoyo za watu zitafanyiwa mtihani, zitawekwa kwenye majaribio. Tuambia watu watajaribu mpaka kusema uongo wasevu, lakini Allah anasema yauma nakhtimu ala afwahihim, hiyo siku mimi nitaifunga midomo yao, kwa sababu mdomo ndo kiungo kilichozoeshwa kusema uongo. Nitafunga midomo yao wasiongee kwa kupitia mdomo. Watukallimuna aidihim, itakayotusemesha ni mikono yao. Mikono itapewa uwezo wa kuongea. Watashhadu arjuluhum, na miguu itatoa ushahidi. Mikono ikisema na miguu itathibitisha kweli, naam, sahihi, mie mwenyewe nilikwenda.
Eneo la tukio, ngozi na kila kitu kitasema. Bima kanu yaksibuni, yale ambayo watu duniani walikuwa wanachuma. Kwa hiyo patafanyika majaribio mengi ya kuproof yale maamuzi atakayokuwa kayatoa Allah kwa watu. Wayurafu ma biha, yatajulikanwa yaliyomo humo kwenye nyoyo za watu. Minal aqaidi wan niyati, katika itikadi zao, vile vitu walivyokuwa wanaamini vitawekwa wazi, na nia zao wakati walipotenda. Matu ambiwa innamal a'malu binniyati, matendo yote wanayofanya watu yatahukumiwa kwa nia zao. Kafanya hivi alikuwa na maana gani? Kakusudia nini? Kwa hiyo vile vitu vilivyokuwa vya siri vitawekwa hadharani. Allah akitoa maamuzi yake asitokee yoyote mwenye kulaumu. Utaonekana uadilifu wake kwa kupitia ushahidi wa hizi siri zilizomo nyoyoni mwa watu. Wayumayizu baina ma taba minha wa ma khabutha, atakapofanya hivyo Allah kuyatoa ya siri, atakuwa amepambanua baina ya mambo mazuri ya mtu muhusika na mabaya yake. Hili kafanya kweli, watu waliliona ni jema la kheri, lakini alipolifanya hakukusudia kheri, hakunifanyia mimi, na amali zote siku hiyo zinalipwa na Allah alizofanyiwa yeye. Ndio maana tunasisitizwa sana, ukifunga ulale na nia, unatoa sadaka utie nia, unaswali hapa unuie, yani ukiaddress kile unachokifanya ukihusishe na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Ukikifanya unachokifanya umekihusisha na mwingine, ye Allah ana withdraw maamuzi yake. Sasa mimi najitoa, ana aghna shuraka, yani shirki, mimi ni mkwasi, mambo ya shirika shirika sipendi. Faman amila amalan, kwa hiyo yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, hata kama iwe njema nimeiamrisha mimi, kafanya amali yake, ashraka fihi, akamshirikisha kwenye amali hiyo ghairi, mwenzangu. Nafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kitu fulani. Anayefanya kitendo chake kikawa na multi address, multi purpose, Allah anasema atakayenifanyia hivyo, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha na hao walionishirikisha nao mimi. Kama nimefanyiwa amali wakahusishwa na wenzangu, mimi ninajitoa, nitawaachia hao wenzangu, kama malipo watalipa wao. Kwa hiyo anafanya mtu jambo la kheri, akikosea utaratibu Allah anakuwa hakulikubali, anakuwa anajua sikufanyiwa mimi, hili sio langu. Kwa hiyo watu wanafanya mambo yao kwa sababu ya dunia yao, lakini kwa sababu alipo mahala hapa ni pa watu wa aina hii, atataka apate radhi za wale watu, awaonyeshe wale watu, anawafanyia watu, hamfanyii Allah Mola wake. Anaweza kuwa mtu akaja hapa msikitini khamsa salawati anasali, mambo ya kijamii pakitokezea maziko kafa, anaonekana msibani, lakini kumbe inakuwa ni siku za kampeni, karibu uchaguzi, anataka kura. Kwa hiyo amali za kheri anazozifanya anafanya kumiliki nyoyo za watu ziwe karibu naye, watu waseme huyu mwenzetu alhamdulillah, shida na raha tunaye. Akishapata huyo hamuoni jimboni. Kwa hiyo zile swala swala zake na kuja kuja kwake mazikoni, akishapanda gari lake la fahari, hata msaada wa mgonjwa hatoi. Sasa hii sio ambalesi bwana, si mnamsimamisha, si mnamuita. Sasa hii sio ambalesi bwana, iteni ambalesi huko. Kwa hiyo alipofanya yale aliyoyafanya ya kheri, alikuwa ana jambo lake. Akishapata jambo lake, hii kheri ya huku sio kusudio lake la kwanza. Kusudio lake la kwanza kishapata, Allah kishamlipa kabisa. Haya ndiyo mambo ambayo yatakuja kutolewa ufafanuzi siku hiyo, Allah alivyosema, yauma tubla sarairu, siri za watu siku hiyo zitakuja kuwekwa wazi hadharani. Watu watarejeshwa kwa Mola wao siku ambayo watakabiliwa na hukumu.
za yale mambo ambayo waliyafanya hapa duniani, na siri zao zitakuwa ziko wazi wazi, ili maamuzi ya Allah yakitoka asije akatokezea mtu akawa na shaka, mbona Allah hakutenda haki, huyu shehe kamhukumu kumwadhibu, au huyu mtu mbaya wa shari sote tulimchukia kampeleka peponi. Vigezo na masharti vitazingatiwa, kwa hivyo Allah atavitoa hadharani. Nadhani imefahamika. Yauma tubla sarairu, yani maana yake yauma tumtahanu alquluba wa tukhtabar, siku ambayo nyoyo zitafanyiwa mitihani na zitafanyiwa majaribio, kudhihirisha zile siri zilizokuwa zimefichikana humo nyoyoni. Wayurafu ma biha, yatajulikanwa yaliyomo humo nyoyoni, hizo nyoyo za watu siku hiyo yatajulikanwa yaliyokuwa yamefichika nyoyoni humo, minal aqaidi, katika itikadi zao. Pale walipokuwa wanafanya mambo yao walikuwa wanaamini nini, walikuwa na itikadi gani? Waniyati, na nia zao walipokuwa wanafanya mambo yao, kafanya hivi alikusudia nini? Siku hiyo ndio itajulikanwa. Wayumayizu, na Allah atapambanua baina ma taba minha wa ma khabutha, atapambanua kati ya watu waja wake baina ya mambo yao ambayo ni mazuri yaliyokubalika na mambo yao ambayo ni mabaya yaliyoharibika. Kwa hiyo kutakuja mtu kafanya kheri zisikubaliwe, na kutakuja mtu alionekana ana matendo ya shari lakini alijirekebisha mwisho wake akawa mzuri akakubaliwa, lakini pengine watu hawajui. Kama yule tuloambiwa kaua watu 99, roho ikawa inamsuta, akatafuta watu mashehe wa kuwauliza, hivi mimi nina toba? Akaenda kwa shekhe mmoja akamuuliza, akamwambia we huna toba, umeua, huna toba, motoni tu. Akasema basi na wewe namalizia, natimiza 100, akamkata kichwa. Lakini sasa katubu toba ya kweli, mwisho wake kasamehewa. Lakini angalia mazingira aliyoondokea duniani, kaua mpaka mwisho amemuua mwana wa chuoni. Sasa Allah akihukumu kusema nimemsamehe, lazima kuwe kuna vigezo kwamba huyu toba yake ni kubwa, imekubalika, japokuwa akaondoka kwenye mazingira ambayo mji wake aliozaliwa na aliyokulia watu wote wanamjua huyu jamaa ni mbaya, jambazi, muuaji, lakini kaenda kutubu kwenye mji mwingine na toba yake imekubalika. Yauma tubla sarair, hiyo ni siku ambayo zitakuja kujaribiwa nyoyo ili zionekane siri zilizomo nyoyoni humo. Fama lahu min quwwatin wala nasir, binadamu hatakuwa na nguvu yoyote siku hiyo, wala mwenye hatia au makosa hatopata wa kumnusuru. Fama lahu, hatokuwa naye binadamu siku hiyo, hatokuwa nayo binadamu siku hiyo, min quwwatin, aina yoyote ya nguvu. Hapa kuna watu wana nguvu, wana majeshi, wana vyombo vya ulinzi na usalama, wanafanya wanalolitaka, hawashtakiwi na yoyote wala huwawezi. Lakini siku hiyo binadamu atakapotiwa hatiani kwa mambo yake mbele ya Mola wake, hana nguvu yoyote. Fama lahu, hatokuwa nayo binadamu, min quwwatin, aina yoyote ya nguvu. Siku hiyo binadamu ndo atakuwa mnyonge, upeo wa unyonge. Wala nasirin, wala atakapohukumiwa adhabu hatopata wa kumnusuru au kumsevu na adhabu hiyo, ataitumikia tu adhabu yake. Binadamu aliyekuwa mwamba mbabe hapa leo, siku ya kuja kutiwa hatiani kwa makosa yake, fama lahu min quwwatin, hatokuwa na aina yoyote ya nguvu, wala nasirin, wala hatompata yoyote wa kumnusuru. Maana yake falaisa lilinsani fi dhalika alwaqti, hatokuwa mwanadamu kwenye wakati huo, hatokuwa nayo mwanadamu kwenye wakati huo. Falaisa lilinsani fi dhalika alwaqti, hatakuwa nayo mwanadamu kwenye wakati huo quwwatun, aina yoyote ya nguvu, tadfau anhu aladhaba, nguvu atakayoitumia akajisalimisha asiadhibiwe.
Kama kahukumiwa umekosea na wewe ni mtu wa adhabu, yani ni kutumikia adhabu tu, hana aina yoyote ya nguvu ya kujisalimisha na adhabu hiyo. Wala nasirun, wala hatopata mtetezi, yansuruhu wa yujiruhu, atakayemnusuru na maamuzi ya Allah au akamuokoa na adhabu. Hapa duniani mtu anaweza akaenda mahakamani, akaenda akatiwa hatiani, kafungwa, lakini akatokezea mtu mwenye nguvu, nani kamfunga? Ukasikia akakata rufaa, baada ya siku tatu za kukaa jela katoka. Kwa sababu wako watu wenye sauti, wenye nguvu, wenye maamuzi. Lakini mbele ya mahakama ya Allah hakuna wa kukata rufaa, hakuna wa kusema sijaridhika na maamuzi, hakuna wa kusema huyu haadhibiwi. Umefahamu eh? Kwa hiyo likikutia hatiani kosa lako, maana yake wewe ni kutumikia adhabu na si vinginevyo. Qala fi tashili, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii. Hiyo tafsiri ya Qur'ani inaitwa Tashil. Mwandishi wa tafsiri hiyo kwenye aya hii kasema, lamma kana daf'ul makarihi fi dunya, kwa sababu imekuwa kwa uzoefu wetu kujikinga mtu na mambo asiyoyapenda hapa duniani, imma biquwwatil insani, kunapatikanwa kujikinga aidha kwa nguvu ya mwanadamu mwenyewe, asa mimi hamunifanyii hilo, kwa sababu uwezo wa kujitetea anao. Kwa hiyo uzoefu wetu hapa duniani kwenye mambo kama haya ya jinai, aidha mwanadamu anaweza akajinusuru kwa sababu ya nguvu yake mwenyewe, anaweza kujinusuru, au binusrati ghairihi lahu, au duniani mwanadamu anasalimika na maafa kwa sababu ya nusura ya mwingine atakayemnusuru yeye. Kimemo tu kinakwenda, bwana mtoe huyo, achana na hiyo kesi. Jaji anasema hapa bwana nimefungwa mikono, sina maamuzi, nenda bwana. Bwana, maagizo yanatoka juu haya, wanasema majaji. Jaji mwenyewe anasema bwana, kesi yenu ngumu bwana, maagizo yanatoka juu. Kwa hiyo nguvu ya wenye nguvu ndio inofanya jambo likawa, na nguvu ya wenye nguvu ndio inofanya jambo hili lisiwe, hatukubali, hailitofanyika, ananusurika aidha kwa nguvu yake mwenyewe au nguvu ya wengine wenye nguvu akamnusuru. Haya yote mawili Allah ameyakataa. Akhbarahu Allahu Ta'ala, mwanadamu kwa mazoea haya ya hapa duniani anasalimika na mengi kwa nguvu yake mwenyewe au kwa nguvu ya mwingine. Ndio maana Allah akamkhabarisha mwanadamu. Akhbarahu Allahu Ta'ala, mwanadamu amekhabarishwa na Allah mtukufu, annahu, kwamba yaadimuha yauma alqiyama, haya mawili ambayo mwanadamu ndiyo kinga yake hapa duniani atamnyang'anya siku ya Kiyama. Hatakuwa na nguvu yeye mwenyewe kwenye maamuzi ya Allah, wala hakutopatikana nguvu ya mwingine yoyote ikatumika kumsevu huyu mwenye makosa. Fala quwwatu lahu, binadamu mwenyewe hatakuwa na nguvu siku hiyo, fi nafsihi, zake yeye mwenyewe, wala ahadun yansuruhu min Allah, wala hatopatikana mwingine yoyote, awe malaika awe mtume awe nani, atakayemnusuru na maamuzi ya Allah. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, inatosha darsa yetu ya leo. Ila narudia tena kama dasturi, tafsiri ya neno kwa neno. Falyanzuri linsanu ila taamihi. Subhanallah. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, hebu mwanadamu na aangalie mwenyewe kaumbwa kwa kitu gani? Kwani kitu gani kilichotumika kuumbwa yeye mpaka akawa hivyo alivyo anavyojiona? Hebu na ajiangalie yeye mwenyewe, kujiangalia kitaalamu au kitaaluma, umeumbiwa kitu gani kinachokufanya ujivune, ujipe bei, ujifanye wa maana, mjanja weye, maamuzi yako wewe mwenyewe. Kitu gani kilichotumika ukaumbwa weye? Aangalie mwanadamu mwenyewe.
Kaumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiqin, kaumbwa kwa maji dhaifu kweli yanayotoka kwa kuchupa. Kaumbwa kutokana na maji yanayochupa. Maji hayo yakhruju min baini sulbi wataraib, yanatoka baina ya uti wa mgongo wa mwanamme na kwenye mifupa ya mbavu za mwanamke. Innahu, hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ala rajaihi, juu ya kumrejesha tena binadamu huyu baada ya kufa kwake, laqadirun, wallahi anaweza. Jawabu kwa wanaosema nikishaoza nitapatikanwa wapi? Allah anasema angalia hapo mwanzo, kabla hujakuwa mtu ulipatikanwa vipi? Sasa aliyekuvumbua mwanzo mpaka ukapatikanwa anao uwezo wa kukufisha alafu akakurejesha tena. Innahu ala raj'ihi laqadirun, hakika Allah juu ya kumrejesha binadamu baada ya kufa anao uwezo huo, atamrejesha. Lakini sio leo. Yauma tubla sarair, marejeo ya watu kwenye maisha tena ya pili ambayo hayatakuwa na kifo tena, ni siku hiyo iliyopangwa ya kuwarejesha watu kwenye mahakama, zikafichuliwa siri zao za nyoyoni, yakatolewa maamuzi, wepi wa kwenda kulia na wepi wa kwenda kushoto. Yauma tubla sarair, siku patakapofanywa majaribio, zikafichuliwa siri zao. Fama lahu min quwwatin wala nasir, mwanadamu siku hiyo hatokuwa na nguvu ya aina yoyote ya kujinusuru mwenyewe, wala hatopata mtu mwingine mwenye nguvu ambali akamnusuru yeye. Hawezi kujitetea mwenyewe wala hatakuwepo wa kumtetea. Kama umeenda vizuri wala huna mushkeli. Ala in awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waliokubali uongozi wa Allah, utawala wa Allah, wakafanya yatakiwayo, hawa hawana hofu wala hawatahuzunika. Kuanzia wakati wa kukata roho, maisha yao ya barzakhi, mpaka siku ya kufufuliwa, mpaka wakati wa hisabu, mambo yao ni mazuri tu, madamu wamejitayarisha, wamejiandaa, hawana hofu. Lakini watakao kwenda vibaya, hao ndo wanaoambiwa hawatokuwa na nguvu ya kujitetea wala hawatopata mtetezi wa kuwanusuru. Imefahamika nadhani. Falhamdulillahi wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalam.